Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Laxy TV? Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko, balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Leo tupo mazingira ya Magomeni Kagera, ambapo tumekuja kupiga story na miongoni mwa mashabiki wakubwa wa klabu ya Young Africa. Hii ni kuelekea katika mchezo wao wa mwisho katika raundi ya awali, katika hatua ya awali kuelekea raundi ya pili. Ni kati ya Young Africa dhidi ya Zalan, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa kwanza uliopita Young Africa alishinda kwa ushindi wa mabao 4-0. Mechi inayofuata dhidi ya Zalan, kipi kitatokea? Mimi naitwa Salvatore, nyuma kamera ni James Sound. Akilimali, habari yako?
Poa, mambo vipi?
Shwari kama kao.
Kama kawaida.
E bana, kesho mna mchezo wa mwisho dhidi ya Zalan kuelekea raundi inayofuata. Wanasema wanamlipiga bomu mochwari.
Hakuna bomu mochwari kwenye michuano ya klabu bingwa kwa sababu sisi hatukujipangia tucheze na nani. Ni draw zilichezeshwa, nani atakutana na nani, sisi tukakutana na mabingwa wa Sudani Kusini. Kwa hiyo mabingwa wa Tanzania bara tumekutana na mabingwa wa Sudani Kusini. Kwa hiyo ni mechi ya mabingwa, ligi ya mabingwa. Kwa hiyo sisi tunafurahi kucheza klabu bingwa. Na ile ndo michuano mikubwa. Kwa hiyo tukishinda tunasema wamesema tumecheza na kibonde. Tukifungwa sijui ndo wanapenda, lakini sisi kufungwa sio rahisi kwa timu yetu, namna tulivyoitengeneza, kwa namna tulivyoisajili timu, namna uwekezaji ulivyofanyika, pesa ni nyingi pale. Kwa hiyo timu kama hii yenye pesa nyingi, timu kama hii yenye ushindani, yenye wachezaji wenye quality kubwa Tanzania, ni ngumu sana kufungwa. Haiwezi kufungwa kirahisi kabisa. Kwa hiyo sio vibonde Zalan. Ukisema vibonde, angalia timu yako wewe ilipokutana na Yanga ilikuwaje. Kama uliifunga Yanga, una haki ya kuwaita Zalan kibonde. Lakini kama Yanga walikuburuza, ni marufuku kuiita Yanga kibonde. Hiyo Zalan kibonde.
Sasa Zalan wenyewe wanavyohojiwa wanasema kwamba sijui hawalipwi, wanacheza kwa kujitolea. Pengine ndo sababu ya mashabiki wa upande wa pili kuona kama mmekutana na vibonde. Na unazungumziaje kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza sisi masuala ya kuto kulipwa wanalipwa sisi hayatuhusu, sio kazi yetu. Sisi tumepangiwa ratiba, tunakamilisha ratiba kama CAF walivyopanga. Kama ulipo unakuja kufanyaje? Ina maana wangeacha kuja, lakini wanaelewa umuhimu wa mashindano, ndio maana wamekuja. Na sisi tunasema hiyo sio kazi yetu. Sisi tunaangalia kitu kimoja, tunafanya kazi yetu iliyoweza, iliyoko mbele yetu. Kwa tunafanya kazi kama kawaida. Tutawafunga, tutaenda raundi inayofuata, atakayekuja mwingine tena tutamfunga, kwa sababu sisi Yanga kwa Afrika hii hakuna timu ya kutusumbua Afrika nzima.
Hadi Al Ahly.
Ahly sisi kwetu ni timu ya kawaida sana. Yaani huyo Ahly unamzungumza yeye mwenyewe sasa hivi anaomba kabisa asije akakutana na Yanga kwa sababu anaijua Yanga. Kwa ukiangalia Ahly, ukimzungumza Ahly ni timu ambayo haijawahi kuifunga Yanga ndani ya dakika 90 hapa kwetu au kwao, ndani ya dakika 90 haijawahi kupata ushindi wowote Ahly.
Mzee kuna Mamelodi Sundowns kule South Africa.
Sasa Mamelodi Sundowns na Ahly ipi timu kubwa Afrika?
Mamelodi walimpiga nani msimu uliopita Al Ahly.
Hata sisi tulimpiga Al Ahly.
Zamani.
Zamani vipi? Hakuna zamani kwenye mpira. Mpira ni ule ule. Timu ni ile ile. Kwani zamani ilikuwa inaitwa vipi Ahly? Si Al Ahly. Mwaka huu Yanga inaitwaje? Si Yanga. Kwa hiyo ni yale yale. Ni kwamba Afrika hii Yanga hakuna timu tunayoiogopa Afrika yoyote ndani ya bara hili la Afrika. Hakuna timu ya kutusumbua.
E bana, msimu uliopita tulimuona Fiston Mayele akiwa akichukua nafasi ya pili kwa kufukuzia kiatu cha ufungaji bora. Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, George Mpole ambaye ni Mtanzania alikuja akachukua nafasi hiyo na kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Msimu huu pia tunauona upinzani, amekuja Moses Phiri. Unadhani nafasi iko wapi ya Fiston Mayele katika kugombania kiatu cha dhahabu Tanzania?
Phiri mchezaji mdogo sana, afu wa kawaida. Phiri hana bato lolote la kugombania na Mayele. Hata msimu uliopita Mayele alikabwa na waamuzi, Mayele alikabwa na shirikisho, Mayele alikabwa na wachambuzi, baadhi ya wachambuzi ambao walikuwa wanamchangia George Mpole pesa ili afunge magoli, Mayele asichukue kiatu. Hizo fitina sisi tuliziona, lakini tuliwaambia kama haya mambo yana mwisho wake. Sawa, mmemkaba Mayele hajachukua kiatu, anafunga magoli, mnakataa. Okay, tukakubali. Unajua sisi Yanga Afrika hatuna mambo ya kizamani, sisi tuko kisasa zaidi. Na hakuna timu yenye usasa inaendesha timu yake kisasa na yenye wachezaji wa kisasa kama Yanga Afrika. Sisi tulikubali kama mashabiki, lakini pia Mayele mwenyewe alikubali kwa sababu maisha yanaendelea.
Tunataka tuangalie msimu huu sasa ni nani atamzuia Fiston Kalala Mayele. Waanze mapema kwa sababu tunatarajia Mayele afunge magoli zaidi ya 30 na atayafunga kwa sababu ana mafundi wanamzunguka, watu kama wakina Faisal Salum, Feitoto, watu kama wakina Stephane Aziz Ki, wakina Bernard Morrison mtu.
Tushikilie hapo kwanza kwa Stephane Aziz Ki. Amesajiliwa kwa pesa nyingi lakini wanasema afungi. Ana goli moja.
Sio kazi yake. Kwanza Nabi hataki Aziz Ki afunge. Ile juzi amefunga, ilikuwa kesi. Kwa sababu kwa nini ufunge? Yaani Nabi hataki Aziz Ki afunge magoli. Nabi anataka Aziz Ki awe mpishi, alafu akina Mayele wanakula. Ushaelewa? Apike Azizi, Mayele anakula, anafunga magoli, anamalizia. Hicho ndo kitu ambacho kipo pale Yanga. Aziz Ki atatengeneza nafasi, Mayele atafunga. Sisi kazi yetu, kazi ya Aziz Ki ni kuunganisha timu na kuifanya timu itembee haraka zaidi ili Mayele ascore kwa urahisi. Sawa? Na katika kuhakikisha hilo, kurahisisha hilo, kuna kitu kimeongezeka, Tuisila Kisinda ambaye anakuja kuongeza nguvu. Tuna game tarehe 23 na Simba, Yanga na Simba pale uwanja wa Mkapa. Tunachotaka sisi wananchi, tutaambia Simba wachague tuanze na winga gani. Tuanze na upande wa kulia Ambundo, kushoto Nkane, au tuanze na Moloko upande wa kulia, kushoto Faridi, au tuanze na Tuisila Kisinda, Bernard Morrison. Kwa hiyo wachague wenyewe. Wenyewe waingie kwenye menu, watachagua tunataka kikosi cha namna hii. Uwezo huo Yanga tunao. Tuna timu moja kubwa ina kikosi kipana sana ambacho unaweza ukakigawanya mara tatu na bado ukapata majawabu, bado ukataka kuendelea kukigawanya tena, kwa sababu ni timu ya maana na timu ambayo haiwezi kusumbuliwa katika taifa hili la Tanzania na timu yoyote. Kwa hiyo tunasema sisi wananchi tunatarajia Mayele atafunga zaidi ya mabao 30 na uwezo huo anao, kwa sababu wananchi tumechukia mechi iliyopita Mtibwa, Yanga na Mtibwa, kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya goli 7, lakini kilichotokea ni huruma tu ya wananchi. Tukawahurumia Mtibwa kwa sababu tushaifanya nao biashara ya wachezaji, umeona, tukawahurumia, tukawapiga, tukaona sio fair kumtandika 7. Haina umuhimu kwa sababu kama tungekuwa tuna mtu tunafukuza naye kwa magoli, pengine tungesema ngoja tumshone nyingi, lakini safari hii tunakwenda kushinda kwa point kabla ya mechi 10.
Bana, Nabi ilionekana kwamba hana niseme sini leseni au kocha ile kwa ajili ya kukaa katika benchi la CAF Champions League. Wewe kama mwananchi, wewe kama shabiki wa Young Africa, taarifa hiyo uliipokea vipi na baadaye ulitoa majibu gani?
Yaani ukiona taarifa imetoka kwa Jemedari ujue hamna kitu, kwa sababu ule Jemedari Saidi Kazumari hamna kitu.
Wewe nani?
Yaani ule hajui chochote katika mpira. Na ndio maana ukipata taarifa kwa Jemedari ujue hiyo ni ya kupuuza, kwa sababu anaongea vitu vingi sana vya kipuuzi kuliko
Lakini hata nyinyi mlisema Guardiola hawezi kukaa kwenye benchi Juma Mgunda.
Juma Mgunda. Ni kweli tatizo lilikuwepo, hata rais wa TFF pia aliongea, kiongozi wa juu wa mpira, sorry nimeongea rais wa TFF, kiongozi wa juu wa mpira wa Tanzania aliongea kuwa kulikuwa kuna shida hiyo na akashughulikia haraka sana, kwa sababu timu anayoipenda ilikuwa inacheza kama kesho, kwa alishughulikia kwa haraka sana timu anayoipenda ili Mgunda apate kibali asimame kwenye, akae kwenye bench, na kweli alishughulikia mapema kama anavyoshughulikia mambo yao mengine, akafanikiwa kwa haraka zaidi, akaweza kukaa kwenye benchi. Ilikuwa ni taarifa ya kweli, lakini habari ukiona inatoka kwa Jemedari ujue hiyo habari ni ya kuipuuza, ni habari ya kipuuzi, ni habari ya kupotosha, haina maana yoyote. Kwa hiyo watu wa sasa hivi wa Tanzania wengi washamdharau Jemedari, hana lolote la kuwashawishi na
Tukiachana na yote, tumeona kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars kimeitwa, lakini kuna baadhi ya nyota ambao hawajajumuishwa katika kikosi kama Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Shomari Kapombe. Wewe kama Mtanzania, ulipokea vipi taarifa hizi za kukosekana kwa nyota hawa ambao wamekuwa wakihudumu katika kikosi cha timu ya taifa kwa kipindi kirefu?
Sijui mimi sielewi, si mimi hiyo timu kwanza hata kwa kifupi sifuatiliagi vizuri, sijui vizuri. Kwa hiyo kiukweli sina mzuka wa ku si hata tuiache kama ilivyo, sielewi, sijakiona kikosi, sijui nani kaitwa nani kaachwa. Hata hivyo sifuatiliagi nani kaitwa nani kaachwa.
Nadhani umemsikia, amezungumza mengi sana. Anaitwa Akilimali, miongoni mwa mashabiki wakubwa wa klabu ya Young Africa. Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko. Nyuma ya kamera ni Jamestown. Hii ni Lux TV.
Majirani!